Shika hichi kitambaa. Kitambaa hicho alinipa marehemu baba yangu. Utaenda nacho mpaka nyumbani kwenu, kitawaonesha.
Bado hajalikamilisha hili, lakini tukichelewa tu anaweza akalikamilisha.
Kifuu, niheshimu, tuheshimiane. Naomba usinizuie. Kifuu, hii ni staili ya maisha ambayo nimeichagua. Niache nifanye kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni mwangu. Kifuu, hivi niongelee wapi mpaka unielewe?
Kifuu, tumeshafanikiwa tayari.
Haya mazingira ndio yale yale ambayo niliyaona kwenye ndoto.
Na isitoshi panaonyesha dhahiri kama humu ndani hapaishi mtu. Mama Haris! Mungu wangu, mimi nishaanza kuogopa kwa kweli, sijui atanifanya nini. Sasa sikia Hasko, nenda hapo nyuma kwa marehemu Bidege, kamuulizie kuna mdada anaitwa Feti, alafu uje naye. Mimi najiandaa ili tuondoke wote, kwa maana siwezi tena kuishi humu ndani, kweli naogopa kabisa.
Nyumba ya nyuma?
Eh, hiyo nyumba ya nyuma hapo. Mimi najiandaa afu tuondoke wote, maana kwa kweli siwezi tena kuishi humu ndani, siwezi. Wewe nenda, mimi nabadilisha.
Sawa, sawa nakuja. Odi. Wenyewe. Odi. Habari yako dada?
Nzuri za kwako.
Safi. Samahani.
Bila samahani.
Naomba kuuliza. Hivi humu ni kwa kina Feti?
Feti?
Ndio.
Feti yuko namzungumzia wewe?
Feti mtoto wa marehemu Bidege.
Habari yako kaka?
Nzuri.
Wewe ndio ulikuwa ukimliza mdogo wangu?
Hapana. Sikumliza. Nilikuwa namuulizia Feti.
Feti yupi?
Feti mtoto wa marehemu Bidege.
Kweli Feti humu ni kwao, ila Feti unamuulizia wewe ameshafariki muda.
Amefariki? Mbona Feti anaonekana mtaani? Na leo asubuhi alikuwepo kwa Makao anamsaidia kazi.
Mama Kao? Mbona wewe Mama Kao unasomea wewe? Ameshafariki muda pamoja na mwanae Haris. Alafu pia Mama Kao ana watoto wawili ambaye ni Kao pamoja na Haris. Na kifo cha Feti kimesababishwa na mshtuko wa moyo baada ya kusikia Haris amefariki, kwa sababu Feti na Haris walikuwa na wapenzi.
Siwezi kuamini hicho unachonielezea, kwa sababu huyo Kao mwenyewe mimi nipo naye. Naaminije?
Kaka, baada ya kufariki Mama Kao, nimekabidhiwa ufunguo pamoja na nyumba kwa ajili ya kupangisha, ila mpaka sasa hakuna mtu yoyote yule aliyekuja kupanga. Kaka, huo ndio ukweli ambao unazungumzia.
Da. Sawa, asanteni. Kao, Kao tuondoke. Kao, Kao tuondoke. Nilichokuta huko. Kao. Kao. Kao.
Kuni.
Abel nimemkuta.
Vipi? Kuna nini ambacho kinaendelea?
Abel, tumefanikiwa kufika katika lile eneo, na katika yale mazingira hakuna mtu yoyote anaoishi. Mama Kao pamoja na Hari wameshafariki miaka 3 nyuma iliyopita, na yule binti Feti ambaye alikuwa akimsaidia kazi Mama Kao, niligundua ya kwamba pia na yeye ni mfuhai.
Hilo ndo tatizo sasa. Maana huyu uliofuatana naye nusu mtu nusu mfuhai.
Mfuhai?
Ndiyo.
Unamaanisha nini?
Kwani kuna nini ambacho umekikosea juu ya kile kitambaa? Kitawaonyesha mazingira halisi ambayo mnaishi nayo. Ila kama mtaenda nyote, basi asije baki mmoja wenu ndani akiwa hana hicho kitambaa.
Ni kweli. Nahisi tumekosea juu ya kile kitambaa.
Na hilo ndo tatizo sasa. Ndo mpaka likapelekea huyu kuwa hivyo. Maana hivi tunavyoongea amebakisha siku 3 tu za kuishi. Zaidi ya hapo basi tunampoteza.
Sasa tunafanyaje?
Hili mimi nahisi sitoliweza. Ila hawa leo walale hapa. Kesho asubuhi basi nitapeleka kwa mtaalamu ambaye yeye ndo anaweza kuwatatulia hili swala lao.
Lakini Abel, kwa nini iwe kesho na isiwe leo? Kwa sababu kama ulivyosema wamebakisha siku 3. Tukisema waende kesho watabakisha siku 1. Mimi ninachokuomba ni bora tuwapeleke leo.
Sawa. Mimi sina pingamizi juu ya hili. Tujiandaeni na safari.
Asko, mimi nahisi hapa ndio mwisho wa safari yetu, maana kuanzia hapa tukiendelea tu basi mtaalamu anatuona kupitia rada yake, ila nyinyi mtanyoosha njia hii hapa hii ya kushoto moja kwa moja bila ya kupinda sehemu yoyote mpaka mnafika kwa mtaalamu. Lakini atakapotokea mtu yoyote yule na kukuongelesheni, msimjibu kitu chochote kile, maana mtasahau mnapokwenda na msikumbuke mnapotoka, kwa sababu katika kijiji hichi haishi binadamu yoyote yule.